Riggy G, second Deputy President of the Republic of Kenya, akaongea juzi akasema, mkiiba kura zijazo muibe, yani nyinyi kina Ruto muibe kura, Kenya itakuwa vile tena, ati mnataka kumshika. And he said it's a conditional. And kura, wizi wa kura is not an event. It is a process. Process mumeanza na kuiba kwa kuweka makamishna, and I like the Nation imesema Ruto's IEBC nominees, Ruto's, sio ya Wakenya. And we have told you openly, nikawaandikieni barua Raila na Ruto, nikamwambia you cannot appoint IEBC commissioners peke yenu. Hamkunisikiliza. We have watched it. We have seen it all. All the tricks have been played against us. There are no more cards to play. Waluhya anasema ni mundu kumundu. Mundu kumundu. And as we do so, Governor Natembeya, shujaa kutoka upande wa Western Province, his party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa, former minister wa defense, usalama wa nchi, wenye maarifa sawa sawa, because ya kuelekeza maarifa ya watu wa Trans Nzoia na watu wa Western, Natembeya na kuwa targeted, anawindwa kama antelope, kama swara, ashikwe. Na hayo maneno niliongea Jumamosi, kumbuka governor, outside All Souls Church in Machakos, because you are fully informed. Nilijua nakuja kumshika usiku, wakaja siku nzima jana, gavana anateswa, anawekelewa vikwazo, all kinds of innuendos, yani to embarrass him. Sasa bwana DCI, you are very lucky kwamba hiyo magari Subaru ambazo zilichomwa na wananchi wa Trans Nzoia, you are very lucky that they are still there, because wananchi wa Kenya wamerefuka. They can see huyu ni unyanyasaji mtupu. Gavana anagandamizwa kwa sababu ana msimamo wa kisiasa chini ya katiba ya Kenya. So I wanted to make those 2 points, that you will not steal, that you will not harass political leaders on account of the fact that they differ with you politically under the constitution. Ile freedom tumepatiwa nayo, ile freedom ya ultimate freedom ni uhuru wa Bwana Yesu. Na tukiwa hapa duniani ni katiba yetu ambayo tumeipigania na ambayo iko na mamlaka ya kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani.